Tupo bado kuhusiana na masala ya michezo, sanaa na ni katika kukuza vipaji kwa ajili ya kupata hela ndefu katika harakati za kuboresha maisha, na chini ya jua ni kwamba mikakati lazima iwekwe, na ndio kauli mbiu ya serikali kupitia waziri wa michezo Mheshimiwa Ababu Namwamba akisema kwamba talanta hela, na kuna kamati ambayo kwa hakika imeteuliwa kwa ajili ya kufanikisha yote, na yupo mmojawapo wa wale wahusika wakuu ambao wamepewa nafasi ya kuweza kuwajibika pakubwa katika mchakato mzima wa kutafuta vipaji na kufanikisha mengi katika masala ya kunasa vipaji pamoja na mambo mengineo. Karibu sana, jitambulishe kwa maana kupata utambulisho, wewe ni nani, kitovu cha asili yako ni wapi, na hususan kazi yako haswa katika kamati hii.
Asante sana. Kwa majina naitwa Alfred Makotsi. Nyumbani ni Kakamega County, lakini mi ni Mkenya na nimeteuliwa katika hii kamati ya Talanta Hela katika ile komiti ndogo ya sports ambayo tutakuwa tunaangalia masuala ya jinsi ya kufanya kwamba tusicheze mpira tu ama tusifanye spoti tu. Hii spoti lazima iambatane na ile hela, wachezaji waweze kupata hela katika ile talanta yao. Na hiyo komiti vile umeona Mheshimiwa Ababu Namwamba CS ameituunveil leo, na tunatumai kwamba tuta set the ball rolling as soon as possible, ndio Wakenya pia waweze kuona matunda ya hii komiti na matunda ya hii initiative ya waziri na Rais William Samoei Ruto.
Tunasema siku zote kwamba michezo ni afya kutokana na mazoezi, michezo ni burudani kutokana na wenyewe kutupa burudani katika jukwaa na hata kwenye viwanja. Lakini zaidi ya yote michezo ni ajira kutokana na mapato unaopata kwa kutokana na kipaji chako. Kubwa zaidi ni vigezo zipi hizi ama vigezo ambazo mnaenda kutumia kwa ajili ya kupata kuelewa ni huyu anayestahili kwa faida ya taifa, na pia vile vile mchakato wenyewe tu, mtazamo wako unaona utakuwa ni wa aina gani?
Jinsi ambavyo waziri alisema kwamba tunaishi katika ile tunasema 21st century na hatuwezi weka nje mtandao katika kufanya masuala yetu. Ya kwanza tunaenda kuutilize ile kwa kimombo ambayo tunasema ni digital space, ku-identify zile talent na kuonyesha kwamba hata hizi talent watu huko Marekani, watu kama umefanyia Kakamega, watu kutoka Mombasa wanaweza kuona, watu kutoka East Africa wanaweza kuona. Hiyo ni njia moja ambayo tunaweza kufanya. Njia ya pili, tunaenda kwenda sisi wenyewe mashinani na kusaidiana na kamati yote na wale technical staff ambao watakuwa wanafanya talent search, ambao tutaenda mashinani tuone hawa watoto, hawa watu wazima wakicheza, ili tuweze kuwa identify na tuweze kuwa nurture. Ya tatu ambayo ni most important, ambayo pia ni inaenda kufanyika hii mwaka, ni ile ambayo tunaita bottom up football tournament ambayo inaenda kuanzia katika ward mpaka national level. Hizi vitu zote tukiziweka pamoja kama mwanzo, tutaweza kuzikuza pamoja, na baada ya miaka 3 committee ikishamaliza muda wake, tunatumai kwamba tutaona matunda yake.
Kakamega ni kitovu cha vipaji. Unazungumzia wachezaji wa kupigwa mfano mchezo wa mpira wa miguu, unazungumzia raga, unazungumzia mchezo wa kuigiza na hata utangazaji nikiwemo mmoja wao. Bila shaka una kazi ya kufanya, sio Kakamega tu na hata katika magatuzi mengine, ili kubalance mwisho wa siku, ili kubalance kila mmoja jinsi kwamba amehesabika, ama sio issue ya kubalance, ni ubora wa mtu.
Unajua nimeteuliwa natoka Kakamega, lakini vile ambavyo nilikwambia mimi ni Mkenya. Sasa position ambayo nimepewa kuhudumia Wakenya wote. Tutaenda Mombasa, tutaenda kule North Eastern, tutaenda kule Eastern, tutakuwa hapa Nairobi, tutakuwa kila mahali, Kisumu, Nyanza yote, ili ku make sure that hii ushuru ambayo kila Mkenya analipa, kila Mkenya ako na faida, anapata faida, hata yule ambaye ako na talanta kule Lamu mpaka Budalangi mpaka Kitale, tutahudumia Wakenya wote kama komiti.
Ushauri wako kwa vijana ambao sasa fursa imejitokeza kwao?
Mimi ningependa kuwasihi vijana mjitokeze, mkiona kwamba kuna ile rallying call kwamba mkuje mcheze tournament, ukuje ujirekodi ukifanya ile skill yako ya muziki ama skill yako ya kucheza mpira, ujitokeze.
Hii platform inaenda kusaidia wale vijana ambao wanaenda kujitokeza na ambao wanaenda kuchukua ile an active role ya kukua mbele. Asante.
Na mwisho kabisa, serikali imekupa nafasi, imewekwa kwenye Kenya Gazette, linaashiria nini katika maisha yako na labda changamoto kwa vijana wengine?
Inaashiria tu kwamba ukifanya kazi mzuri kuna watu ambao wanaona, kwa sababu jinsi na believe ambayo nilifika hapo Kenya Gazette ni kwa sababu kule Western na kule Kakamega tulikuwa tunaendesha ile tournament ya Cleo Malala Super Cup ambayo mshindi anapata 1 million Kenya shillings, na tumeiendesha katika phases 4, miaka 4, na imekuwa very successful. Na hiyo ndio experience ambayo mimi naleta kwa hii committee bottom up, tunaenda ku make sure kwamba ikuwe successful. So kile kitu ambayo vijana wanafanya, kiwe kidogo kiwe kikubwa, jua kwamba kuna mtu anaona kitu ambayo inafanya na anaweza kupatia fursa ya kuifanya katika kitengo kikubwa cha serikali.
Unapozungumzia Cleophas Malala Cup, nakumbuka imefanyika, imesikika, imejulikana na umati wa watu, kwa maana mashabiki wamekuwa wakifika viwanjani, kama sio Estadio Bukhungu mjini Kakamega, imekuwa ni kule sehemu za Eregi, kama si Eregi imekuwa ni pale Mumias Complex. Kenya kwa sasa, unapozungumzia masala ya michezo, tumekuwa na ukosefu, pengo la mashabiki katika majukwaa mbalimbali, na kwa hakika tunawekewa viti katika uwanja ule, hata uwanja wa kitaifa wa Nyayo, lakini mashabiki hawaji viwanjani. Tuone mtazamo wako wewe mwenyewe kuhusiana na kile ambacho mlifanya kwa faida ya Cleophas Malala ili tuweze kupata mashabiki viwanjani.
Ndivyo, na hiyo ndio ile ambayo tunasema experience ambayo ninaleta katika hii committee kwamba lazima tulete wale mashabiki ama wale mafans back to the stadium. And kuna strategies ambazo tunaenda kutumia. Sitaki kuisema saa hii kwa sababu hiyo ni kitu ambayo lazima tukae kama committee na tukubaliane kwamba tukitaka watu warudi Nyayo Stadium ama Kasarani ama City Stadium, lazima tufanye 1 2 3, lakini kitu ambayo naenda kuhakikisha ni kwamba we are going to bring the fans back to the stadium. We are going to make the stadiums more comfortable.
Nikushukuru sana na kila laheri kaka.
Asante.
Bila shaka Bwana Makotsi Alfred katika ubora wake, muhusika mkuu, mojawapo wa wahusika kwamba ameteuliwa na waziri wa michezo, waziri mwenye dhamana ya michezo, sanaa na vijana kwa ajili ya kufanikisha malengo ya vijana katika Jamhuri ya Kenya kutumia vipaji kwa ajili ya kupata hela ndefu na kuboresha maisha. Niite Bonga Poli, Michael Were Muhusia kwa faida ya Habari 254.
Those are the words of Thomas Jefferson, one-time President of the United States, that are cast in the sands of time. In those simple words,